Nifanye nini ili fimbo yangu iwe na matokeo? Nifanye nini ili fimbo yangu iwe na matokeo? Tunaweza tukasema iwe na matokeo mkwaju matunda mkwaju au ifanye kazi, lakini au ishia tu hapo. Nifanye nini ili fimbo yangu iwe na matokeo au matunda au ifanye kazi, vile utapenda. Alafu nakufafanulia namna hii. Tumeshaangalia nini maana ya fimbo, na cha kwanza labda tunaweza tulisema, cha kwanza kabisa tulisema fimbo ni neno la Mungu lile ambalo Mungu analiweka ndani yako. Neno la Mungu, hiyo ni fimbo ya kwanza ambayo Mungu amekupa, ambayo unapaswa uitumie, cause hata kama kuna kipawa kimeweka ndani yako, hata kama kuna kipaji kiko ndani yako, hata kama kuna chochote unakifanya ili ufanikiwe, bila neno la Mungu hatuwezi kufanya kile tunataka kufanya. Cause neno la Mungu ndio linatupa uhai, linatupa uzima, linatupa direction, linatupa funguo, linatupa uwezo. So fimbo ya kwanza ni neno la Mungu. As we know that kwamba vile tunaliangalia neno la Mungu, maanake tunaungana na Mungu ili tupate kile tulichokusudiwa. Iko hivi, kile unachokitazama muda mrefu ndicho kinachoumbika ndani yako. Kile unachokitazama muda mrefu ndicho kinachoumbika ndani yako. So the way unavyolitazama neno la Mungu ndani ya muda mrefu ndivyo ambavyo linaumba kile unalolitazama linaumba. Labda tuanzie hapa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30, sura ya 30, Mwanzo sura ya 30, labda tuanzie pale kwenye hiyo fimbo, tuanze na definition kwanza kwamba fimbo ni nini? Fimbo ni neno la Mungu ndani yako. Labda tuanze hapo, hiyo kila siku nakupa definition moja moja, japokuwa kwenye introduction nilikupa definitions za kutosha kwa kiwango fulani. So kwenye Genesis chapter 30, alafu kwenye ile mstari wa 30 na pale kuna kitu kuko pale Mwanzo 30, Mwanzo 30, aha, sawa. Rudi 29. Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Labani mjombake na Yakobo, ambako Yakobo alikimbilia baada ya kumtoroka ndugu yake Esau ila asimuue. Kwa hiyo Yakobo alienda kwa mjombake Labani. So alipofika kule alikaa muda mrefu. At the end of the time, ile kwenye Agano la Kale au zamani, mabinamu alikuwa wanaoanaga, ndugu alikuwa wanaoana, ilikuwa haiko na shida. So naye Yakobo akawa ameoa watoto wawili wa Labani. Lakini ilipofika wakati sasa kwamba Yakobo, angalia, kuna kitu nataka ukione hapa, anasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu. Kumbuka Yusufu alikuja kuwa nani? And then Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Manake kuna kitu Mungu anakupa, kuna aina baraka Mungu anakupa, lazima ikupeleke standard fulani, lazima ikupeleke kiwango fulani, lazima ikupeleke kwenye nidhamu fulani, lakini lazima ikupeleke kwenye aina fulani ya maisha, lakini lazima ikupeleke, yani chochote, yani Mungu anapokutoa kwenye level fulani kupeleka level fulani, huwa tu haionyeshi kwamba umepata au umebarikiwa, lakini iwe ni kinidhamu. Huwa kuna nidhamu inabadilika. So huwezi kuniambia vile kabla hujaolewa ndivyo ulikuwa na leo uko. Kuna vitu uliviacha, kuna vitu ulibadilika. Sasa huwezi, yaani kila hatua Mungu anayokupeleka huwa ina nidhamu zake, niseme hivyo, huwa ina mazingira yake, huwa ina maisha yake, huwa ina hali yake. Oh my Lord. So Mungu akamwambia Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Ni kwa nini sasa Yakobo anataka kuondoka? Cause Yakobo ako na watoto na ako na mali. Sasa inaonekana sasa anahitaji nidhamu ya kuishi kwenye mji wake, anahitaji mazingira ya kuishi kama yeye. So kila muujiza na kila kiwango Mungu anakupa huwa kina mazingira yake, kina maisha yake, kina tabia yake, kina nidhamu yake. Huwezi kuendelea kunuka vikopa wakati wewe ni meneja mahali.
Huwezi kuendelea kunuka majasho wakati wewe ni mtu fulani somewhere. Kwa sababu kila nafasi, oh my God, kila nafasi anayokupeleka Mungu huwa ina standard yake. Kila nafasi anayokupeleka Mungu huwa ina standard yake. Mungu akikupa gari leo, kwa mfano kama unatumia RAV4 zile za zamani, au unatumia Kenta, au unatumia pickup ile zamani, unaweza ipaki popote, unaweza ukaiacha popote, na unaweza hata ukampa mtu yoyote endesha. Lakini kuna Mungu akikupa aina ya gari hutoliacha popote, na sio kila mtu utampa a drive, na sio kila mtu utampa lift. Sio kwamba unaringa, Na acha hii kuona kwamba mtu fulani kabla hajapata kazi alikuwa hayuko hivi, kabla hajaoa, kabla hajaolewa hakuwa hivi, kabla hajapata mtoto hakuwa hivi, kabla hajapata familia hakuwa hivi. No, kwenye kila nafasi Mungu anayokupandisha, labda niseme, kwenye kila nafasi ambayo Mungu anakupandisha huwa ina nidhamu yake, huwa ina tabia yake, huwa ina hali yake, huwa ina mazingira yake. So Yakobo, Biblia inasema ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo anamfuata Labani, ambaye it is my time now to go back to my country. Kwa nini anataka kwenda? Yakobo anataka kwenda kujijenga yeye kama yeye, anataka akawe na mji wake kama yeye, anataka akaoneshe uwezo wake wa yeye sasa kuishi kama baba, kwa sababu umepewa, yule ni baba mkwe, yule ni mjomba. So nahisi hata sometime akimfinya wife hapo sasa, hiyo kikao kinaitwa, bro, vipi tutakutimua? Asema mzee, samahani basi mke, naomba tuyaishi. Tulikuwa ni utani. Ulikuwa ni utani, lakini mama alikuwa amembamiza kule, na alipojaribu kubamiza ikawa shida, na mama ana kiburi kwa sababu anajua kwamba tuko kwetu. Kwa hiyo kuna saa Yakobo walikuwa wanachenchiana na wake zake. Yakobo ana saundi kwa sababu yuko kwa wakwe. Huwezi kuwa na wako ukawa na kwako wako ukawa na saundi, huwezi kuwa na sauti. Yaani kwanza ukiwa kwa wako inabidi, unajua ukiwa na wazazi wako ni tofauti na ukiwa na wako. Unaweza ukamheshimu mkwe kuliko mzazi. Na labda ukuta una adabu. Lakini aliyekuzalia mke huwa anaheshimika sana. Sasa kwa hiyo Yakobo alikaa pale na mama mkwe na baba mkwe. Kuna saa mama anamnyima chakula cha usiku, hawezi kulalamika, ni anatulia huko. Kuna saa anaamka asubuhi anaambiwa nenda tu ukachunge, anaenda na njaa, akijaribu kumwambia mama, si mama mtoto ananyima chakula, anagombezwa yeye. Jamaa aliliishi kwa wakwe. So sasa imefika mahali kwamba okay, Mungu ameshanibariki wake, Mungu ameshanibariki watoto, Mungu ameshanibariki mali. Sasa kwamba hii kiwango Mungu amenipa kinahitaji nijitegemee, kinahitaji niwe na mji wangu ili niweze kuwa na mamlaka yangu, niweze kuwa na sauti yangu, niweze kuwa na discipline. Kwa sababu kuna saa alikuwa anamchapa Rubeni, akimchapa Rubeni, Yakobo nani Labani anaingilia, mwache mjukuu. Kwa hiyo ilikuwa ni vita fulani. Kwa hiyo lazima ukubali kila kiwango Mungu anakupeleka, hakubadilishi tu kukupa fedha akakuacha na tabia zile zile na nidhamu zile zile na namna ile ile. Kuna vitu wewe mwenyewe unatakiwa ukubali kubadilika na kuviacha. So akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Ni sasa mimi nitakushangaa mwanaume uko na mshahara lakini una wallet. Ni mbaya sana. Yaani una wallet as a man. Mko huko hata mtu unielewa. Wewe ni mwanaume alafu una wallet. Ni mbaya sana. Lazima uwe na wallet. Kwa sababu kitendo cha kuwa na wallet ni ishara ya utele mazee. Ni ishara ndio akaunti yako ambayo unatembea nayo. Any man should have a wallet. Kuna saa unaikamata unaiombea. Kuna saa unampa mke wako unaambia iombee. Kuna saa unaipiga divine salt kuua mapoza kwenye hiyo wallet. So you should have a wallet, guy. Ni kosa sana kwa mwanaume kutokuwa na wallet. Watu wakiona, kwa nini kila mtu akiona una pochi hata kama umekusanya makaratasi karatasi, anajua baba ana hela, hata watoto wanapata moyo. Kesho tuna uhakika wa ada. Hata kama mama ameona tu, mtu anajua kwamba leo tunaweza jamani, kwa kuna hata mboga za majani, lakini kuna uhakika wa kula nyama. Sasa wewe kwenye mifuko yako ni kwamba imetoboka, ukiingiza mkono unatokea, ingiza unatokea. Hiyo ni roho ya utupu na ni ile laana ya mwana mpotevu inaitwa prodigal son. So mstari wa 27, 26 anasemaje? 26 anasemaje? Nipe wake zangu, usi, nipe wake zangu na watoto wangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Kwa kuna mahali amekaa kwa muda, kuna mahali amedumu kwa muda, sasa anahitaji kuondoka hapo mahali. 27.
Lakini akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Labani anamjibu, yaani anajua kabisa yule jamaa, kuna aina ya wafanyakazi ukikaa nao unabarikiwa. Kuna aina ya wafanyakazi ukikaa nao ni unafilisika, vitu vinaisha ndani haraka sana, mifugo inakufa, mpaka mende ndani ya nyumba wametumwa kichaa wenyewe wanakufa. 28. Usifurahie kwamba leo umenunua mchele kilo 10, kesho kutwa unanunua mchele 10. Ah, hiyo ni balaa hiyo. Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. 29. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu. Ehe. Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, maana mali yake ilikuwa kidogo, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Usi nilikwambia pale, angalia, anamwambia sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. So kuna aina ya baraka Mungu akikupa, usipokubali kuhama kwenye yale mazingira, kwenye kile kiwango, kwenye ile nidhamu ya zamani, ukaenda kwenye nidhamu mpya, hautoweza utakuwa utadumaa. Kumbe sasa jamaa, kumbe japokuwa ana wake tena wawili, ana watoto tena sijui wangapi, na anajua kwamba nimetumika hapa muda mrefu nina mali, lakini bado anajua kuna kitu anakimiss. Anasema lini nitaangalia mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Si umeona? Kwa hiyo na manake nyumba yake alikuwa haiangalii mwenyewe, nyumba yake alikuwa anafanyiwa maamuzi, nyumba yake alikuwa hana maamuzi, kwa sababu yuko na mamkwe na bamkwe. Akifinya tu uko ndani ataambia bro, tutakutimua. Anasema mama nisamee, nanyamaza. Inabidi atulie. So sasa Jacobo tayari amebarikiwa, ako na wake, ako na watoto, ako na vikondoo na mbuzi whatever. Sasa hii baraka haitakiwi aendelee kukaa kwenye ile eneo la kuwa dependent, la kuwa tegemezi. Anasema ni lini mimi nitaangalia mambo yangu, nyumba yangu mwenyewe. Hii ningekuwa naongea na watumishi, ningewaambia hivi, kuna aina ya vitu Mungu anakupa, not physically, spiritually. Kuna aina ya uwezo Mungu anakupa, aidha ni wa maombi, aidha ni ufunuo wa neno, aidha ni wa kufunga, aidha ni kufanya chochote kwenye ufalme. Lazima ujue kwamba vile ulivyokuwa juzi, leo hautakiwi kuwa vile, kwa sababu hii kitu inapaswa ikutoe sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, na inapokutoa hapa inakupa na discipline mpya ya ile eneo iliyokupeleka. Cause last time so neno lazima lianze kutusaidia mimi na wewe. Neno lazima lianze kukubadilisha wewe kama mtumishi. Neno lazima lianze kukuchonga wewe kama mtumishi. So kama nilikuwa sijui kuhusu kutoa last year, na Mungu amenipa revelation kuhusu kutoa, na ninafundisha watu kuhusu kutoa, na watu wanabarikiwa, lazima mimi ni wa kwanza wa kuanza kutoa. Maana yake nini? Nimehama kwenye mazingira, nimehama kwenye nidhamu ya kuto kutoa, nimeingia kwenye mazingira na kwenye nidhamu ya kutoa ili nipate baraka za kwenye hii level. Hallelujah. Hii lazima, yani lazima as a man of God, lazima kama mtumishi wa Mungu, lazima uishi. Ha? Lazima uishi. Lazima ujue. Lazima uelewe kwamba sasa nilikuwa sasa nafunga. Kuna kitu kabisa unahisi kabisa Roho Mtakatifu anahitaji uishi kwenye mifungo. Lazima utoke kwenye nidhamu ya kula kula, uende kwenye nidhamu ya kutokula, kwenye kuishi kwa discipline. Lazima utoke kwenye kuzurura, kutembea. Yaani kila mahali upo utafikiria wewe ni jua. That is not good. Oh. Yaani wewe muda mwingi unapoteza. Lazima ifike mahali uwe na discipline na simu yako. Usizunguke, wewe unazunguka, ukitoka Instagram ni TikTok simu mnaitaga. Ni Facebook, ni nini, ni YouTube. Siku na nyingine mnaita nini? Yaani wewe unazunguka mitandao yote. Mimi najiuliza hili bando, hebu piga hesabu bando unatumia siku ngapi? Mimi mwenyewe naujua mtandao Facebook bas. Kwambia sio kila asali unaopaswa kula. Lazima uangalie hiyo asali inachomoka wapi. Nina watoto sasa, nina vitu sasa. Kwa manake sipasi kuendelea kubaki kwenye hivi viwango. Kuna aina ya tabia mwana wa Mungu upasi kuendelea kuwa nazo. Hello? Yaani kuna maisha Mungu amekupa, kuna level Mungu amekupa, upasi kuendelea tena na hizo nini? Hizo tabia. Unapaswa uame. Hatuami tu kimavazi, no, tunahama kitabia, kimuonekano, kila kitu.
Kuna mahali ukiitwa baba lazima uanze kubehave kama baba. Kuna mahali ukiitwa mtumishi lazima uanze kubehave kama mtumishi. Kuna mahali yani hauwezi kubaki kwenye ile. Kuna baraka Mungu akikupa lazima uhame ile maeneo fulani fulani. Sio kama kuna mtu ananielewa. Nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Hata kama ni, kwa mfano nikaja hapa nimevaa zile suruali zenye matundu matundu zile wanatoboa, kwa hiyo unaona paja hapa, unaona goti hapa, unaona goti, unaona ipi, unaelewa eh? Alafu huku nyuma nimeshusha mlegezo. Huwezi kuambia mchungaji ukichaa hutokubali. Kwa mfano tukitoka hapa tuenda hapo nje, huwezi kuwa na proud ya kusema huyu ni pastor wangu. Sio tu kwa yaani huwezi kuambia Mungu naomba unisaidie Baba niinue ile roho ile neema iliyokuja baba wangu, neema ipi ya kuvaa matobo? Huwezi. Kwa lazima tukubali kwamba kuna level za kuhama. Sikiliza nikwambie, kuna nyumba ulikuwa unapanga toka mwaka juzi. 2026 utakuwa kupanga ile nyumba kwa sababu kuna viwango Mungu amekupeleka. Yeah, kasirikeni lakini ndio kweli. Kuna aina ya matembele ulikuwa unakula, yaani ukilichota inaisha yote kwenye bakuli. Kuna level Mungu amekupeleka, utakiwa tena kula vile. Ni sasa unikute pale hotelini, nimeweka nyama hapo na samaki hapo. Nimekula nimechafuka kila mahali, yani kila mahali. Utajifanya tu hujaniona. Kwa utagundua kila mlango, kila anachokubariki Mungu lazima kikupeleke eneo lingine. Na una behave kulingana na yale mazingira aliyokupeleka. Yeah. Hivi kunikuta leo nimepita hapo, nimeshuka mpaka 6, niko na mdada tunatembea tunaongea, tumeenda mpaka 6, alafu nikarudi tena tunaongea. Kesho tena ukaniona hivi. Tasema hapana. Kwa nini mchungaji aachane na huyu dada? Yaani kila siku tu wanakutanaga tu. Hapana. Maanake nini? Nimerudi kwenye matope kama nguruwe. Nguruwe hata umuogeshe umpake mafuta, immediately ukitoka tu, hata kabla hujamaliza kufunga mlango, anarudi kwenye matope. Ndio level zake hizo. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Mungu wetu ni Mungu wa standard. So kama Mungu wetu ni wa standard, lazima tuende na yeye kwenye zile standard anataka tukwende. Haleluya. Sura 30 akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Sasa angalia jamaa. Yaani Yakobo alishatumika miaka ya wake zake saba saba, si ndio? Hivi kabla ya wake wake alikuwa ameshatumika tena huko nyuma eh? I don't know. Mtasoma wenyewe. Lakini nafikiri mimi najua alitumika miaka 14 ya wake. Mmoja saba, mwingine saba. Sasa angalia ng'ombe inakuja hapa. Anataka kuondoka, jamaa hataki kumwachia. Ni sasa nayo kuna tabia ambazo hazitaki kukuachia uende kwenye ile level Mungu anataka ukwende. Kuna aina ya marafiki hawataki kukuachia uende kwenye ile level anataka ukwende. Kuna aina ya asili imekushika hutaki kuachia uende kwenye ile level uende. Uko na utukufu ambao uko juu yako, kuna mahali unapaswa ukue, lakini kuna aina ya tabia, kuna aina ya nidhamu ambayo imekufanya wewe usiende pale unatakiwa ukwende. Leo ikakuachie katika jina la Yesu. Nasema leo ikakuachie katika jina la Yesu. Nenda kwenye zile standard, kwenye zile viwango unapaswa kwenda kulingana na viwango vyako in Jesus name. Akamuuliza Samazia, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu, nifanyie neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Sasa 32. Nitapita, sikiliza hiyo ngoma sasa. Hapa ndio tunaona matumizi mazuri sasa ya fimbo. Hapa nataka tuende vizuri. Nimekuanzia mbali ili upate concept kwamba fimbo ni neno la Mungu lililoko ndani yako. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka na kila mnyama mweusi katika hao kondoo na aliye na marakaraka na madoadoa katika na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Kwa jamaa anamwambia, si una ng'ombe 10,000 hapa, si una ng'ombe 100,000 hapa na mbuzi hao, nitapita huko nitoe mwenye ako na rangi kwenye ng'ombe mwenye madoadoa na marakaraka, alafu nipite kwa mbuzi nako nifanye hivyo hivyo na kondoo hivyo hivyo, and then hao wenye madoadoa na marakaraka na mbuzi weusi hao watakuwa mali yangu, hao wengine wote na wewe watakuwa mali yako. 32.
33. Na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoadoa au marakaraka katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu atahesabiwa kuwa ameibiwa. 34. Labani akasema, tazama na iwe hivi usemavyo, tazama na iwe hivi kama usemavyo. 35. Basi akatoa siku ile mbuzi waume waliomilia na madoadoa na mbuzi wake walio na madoadoa na marakaraka, kila aliye doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi akawatia mikononi mwa wanawe. Kwa hiyo jamaa alikusanya, baada ya kukusanya aligawa urithi pale pale, akawakabidhi watoto mali. Ehe. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. Yaani kitu kilichotokea baada ya ile consecration, baada ya consecration, hiyo kutenga, hiyo kuchambua, kuwatoa, walibaki wao wa Labani. Jamaa akawapa watoto wake, akamwambia, "Zee, endeni mkapambanie kule, mimi ninaendelea kumtumikia babu yenu, kuna dili ninalo hapa." Kwa Yakobo akasalia pale. Ehe. Yakobo akatoa fito za mlubina mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Yakobo akatoa fito, akatoa fito, akatoa fimbo, akatoa fito, akatoa fimbo. You see, anachukua fimbo sasa, anaamua kuitumia fimbo. Kumbuka pale nyuma alitoa neno lilokuwa ndani yake kwamba tutenge hivi, tutenge hivi, tutenge hivi, tutenge hivi. Kwa hiyo maana yake nini? Nilikwambia chochote chenye unataka kiko ndani yako. So nini kilifanyika? Yakobo analo neno tayari. Aha, nikupe kitu kimoja, chukua hivi. Mungu ametupa neno. Neno huwa linatupa imani. Sawa? Imani linatupa kukiri. Kukiri inazaa hatua au action. Narudia. Mungu ametupa neno. Tukishakuwa na neno, neno linatupa au linazaa imani ndani yetu, kwa sababu imani huja kwa kusikia nini? Neno la Mungu. And then neno la Mungu linazaa kitu kinaita ukiri. Unakiri sasa, unaanza kusema kila ambacho umekisoma, kila ambacho umekisikia, unaanza kukikiri kwa imani. Mimi ni mbarikiwa. Lile neno linazaa kitu kinaitwa action au hatua. Ndio ile unazaa hatua hapa. Kuna kuzaa hatua mara mbili. Unaweza kuzaa hatua ya kinabii, au unaweza kwenda kuzaa hatua kabisa ya kufanya kile kitu. Ndio maana kuna siku moja niliwahi kusema kwamba lazima unapoomba lazima ufanye vitendo vya kinabii au vya imani vinavyoendana na kile ulichoomba. Yeah. Mnaweza mkajikusanya tu mabinti hapo watatu wanne ambao hamjaolewa, tukasema tunakutoa out. Tukaenda pale tukala samaki. Bado tunakutoa out na mama yuko hapo. Tutazila hizo samaki. Iko hivi. Huwa nakwambia mara nyingi sana. Kuna watu kwenye familia wanafanikiwa kiwepesi sana. Kuna watu wanafanikiwa kwenye huduma wanafanikiwa kiwepesi sana. Yaani au kwenye familia, yani wanafanikiwa, hawana ile fighting. Hawana ile mapambano. Lakini kuna watu tumezaliwa kwenye familia ambazo yani kuna vitu vimekaa namna hii. Vinakusubiria, vinakupa. Ukinyanyua tu hatua wana wewe. Ukinyanyua tu wana wewe. Sasa lazima na wewe uwanyanyukie mazima mazima. Uwapige kwa neno, uwapige kwa ishara, uwapige si kwa kitu gani, mpaka unafika mahali una overcome. So umeelewa? So yani kwa sababu neema ziko tofauti tofauti. Kuna mtu atajeshi, kuna mtu atafungi, kuna mtu amemaliza chuo, akapata kazi, akapata mume, akapata mke, akapata nyumba, akapata magari, akapata kampuni. Maisha yeye hajui shida unazopitiaga. Kuna watu hawajui hizo shida. Wana shida za magonjwa na mengine, lakini inawezekana wana shida kuliko wewe. Kwa sababu una amani ya Kristo ndani yako. Niachie chukua nyumba, niachie Yesu. Wamekuachia Yesu ni kweli. Na amani unao. Unakula matembele unanenepa. Unakunywa chai na mkate unanenepa. Maisha yanaendelea. Wao wanakula kitimoto, supu, juisi, bufa, buffet, sijui nini, matakataka yote. Kila siku wako na Muhimbili. Lakini hujawahi kwenda Muhimbili toka umezaliwa.
Si ni kitu ya kumwambia Mungu asante. Kuna watu wanatembea na drip kwenye magari. Kuna watu wanatembea na dawa za kupuliza kwenye magari. Kuna watu wanatembea na vidonge hadi hicho kikiamka tu ameza haraka akiwaisha. Wewe unatembea na damu ya Yesu ndani yako. Yaani ni full tank la blood of Jesus. Kikiamka tu unasema kwa damu ya Yesu. Kikitoka tunasema kwa damu ya Yesu. Na cheki ulivyochanua, utafikiri ni wale vijana wanne kule kwa yule mfalme waliokataa kula vyakula vya mfalme, wakasema tupeni tu maji na mtama. Majamaa wakanawiri kwa kwenda mbele. Sasa hii hapa ndio hapa neno la sasa, ujumbe wangu uko hapo Yakobo, lakini nimekuanzia kule juu. Alisema kwanza neno, bro, tufanye hii kitu, chukua hii, chukua hii, tufanye hivi, madoadoa maraka tutenge, tunaanza upya. So nataka niendelee kuwa kwako, so nataka niendelee kutumikia, basi niambie mshahara wako utakuwa nini? Akamwambia chagua mshahara wako unaotaka. Maanake Yakobo alimwaga, alipomwaga Labani hakuwa tayari kumruhusu, umeelewa? Akamwambia basi mshahara wangu utakwambia wewe chagua kile unataka. Sema basi cha kwanza sasa hivi tuchague maraka maraka manini manini, hizi ni zangu zile ni zako, alafu tunaanza mkataba mpya. Sikiliza mtu mwenye neno. Ogopa mtu mwenye neno. Tutaangalia kule mbele tofauti ya maneno na maandiko ni nini. Akasema Yakobo akatoa fito za mbuna mbichi na mlozi na mwaramoni, akazibambua maganda, akazibambua maganda, mistari meupe ionekane ndani ya hizo fito. Yaani sio kwamba ni kitu cha ajabu, alichukua tu mti kama huo akaumenya. Alipomaliza 30 na ngapi? 38. Akazisimamisha fito hizo. Sasa sikumbuki mimi kipindi hicho nilimuona kwa mbali. Kwa hiyo sikumbuki zilikuwa ngapi. Lakini hebu rudi, tutajua, nakumbuka, tutajua, nakumbuka niliziona kwa mbali. Yakobo akatoa fito za mlumba mbichi, mlozi, mwaramoni. Ziko tatu. You know the meaning of tatu? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Neno ni nani? Neno ni nani? Neno ni nani? Ni Mungu, si ndio? Sawa ni Yesu, sawa ni Mungu. Mungu ni nani? Na neno ni nani? Ni Mungu. Neno maana tunaposema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ndio tunapata kitu kimoja kinaitwa nani? Mungu, si ndio? Au Baba, si ndio? Sasa jamaa na kwa maana kama una neno, una Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Una one in three in three in one in one. Sasa jamaa angalia hapa, akatoa fito. Mimi ningekwambia hivi, akatoa fimbo, kwa sababu fito ni hizi huku juu. Kwa hiyo akatoa neno. Sawa bana? Akatoa neno, akatoa neno. Ndani ya hili neno kulikuwepo na Baba, kulikuwepo na Mwana, kulikuwepo na Roho Mtakatifu. Umo. Sio kama nakwambia kitu cha uongo, nilikuwako. Ziko tatu. Haya, twende 38. Alafu ipokuwa hivyo akasemaje? Akasimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokunywa. Sasa mimi naomba mnisamehe. Yaani fimbo inasimamishwa. Jamani ilikuwa ni hivi. Kazisimamisha fimbo tatu hapo. Alafu angalia amezipeleka kwenye maji. Wanakuja wanakunywa. Kwa ng'ombe hajui hili wala lile. Ng'ombe anajua anapiga maji, anakata kiu. Akaangalia anakunywa, anaangalia fimbo hapa mbele. Kitendo cha kuangalia hapa mbele, mimba iliingia. Mbegu zilitoka wapi? Ziliingia kwa ng'ombe, zikatengeneza mimba. Ha, pengine hamjaelewa. Sababu nawe mmenishangaa. Hata mimi nilishangaaga kama wewe. Akazisimamisha fito hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokunywa kujo, walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa, wakachukua mimba kunywa maji. Mimba ilitokana na nini? Ha? Na hizo fito. Kwa kitendo cha kuangalia tu baba ikaingia. Ikaingia. Ingekuwa hivyo mwanangu, ikaingia. Ikaingia. Hebu muangalie numu. Yaani mti. Ng'ombe inaangalia. Sasa najiuliza. Ile ya Maria, unajua bora ile ya Maria, hii ni kali. Kumbe angalia hii kitu ilianzia mbali. Yule aliambiwa utapokea mimba kwa uwezo wa, hatukuona chochote kilichotokea, tuliona tu tumbo limeanza kuvimba. Si ndivyo ilivyokuwa kwa Maria? Aliambiwa nao utapokea mimba kwa uwezo. Mimi nahisi wakati anaongea ndio mimba iliingia.
Kwa sababu neno ni roho, si ndio? Neno ni roho. Kwa kitendo unapolisikia neno na unapoliangalia lile neno, unapolisema lile neno, lile neno linazaa kitu kinaitwa roho ya imani. Kwa hiyo naamini kitendo alivyokuwa anaongea ndio kitu kilidondoka ndani. Halo, sasa jamaa huyu naye ndo kwa hiyo utakuwa Mungu alitransform tu kistaili huku bwana. Yakobo akasimamisha jamaa, wakaja wakaangalia tu pilipa. Pale pale. Chukua hiyo. Ile inaitwaga chukua hiyo. Mimba za ng'ombe ziliingia kwa jamaa kuangalia fimbo. Hivi kama Yakobo ambaye alikuwa hajui neno kiwango unalijua wewe, ambaye alikuwa ana experience uko nayo wewe, yule alikuwa na experience ya kuchunga ng'ombe, yeye alisimamisha tu fimbo, ng'ombe zikapata mimba. Sembuse unajua kufunga siku 30? Sembuse unajua kufunga siku 3? Sembuse unajua hata Mathayo na Ufunuo viliandikwa na nani? Unaweza kulitumia hilo neno ukapindua pindua kila kitu kwenye maisha yako, vile vitu sasa hivi kasimama kwenye maisha yako. You can do it. Unaweza kuapply hilo neno kwenye msimu wa pili likatungisha vitu mimba. Aha, okay. Sasa tunapaswa tufanyeje? Hii nilishawaambiaga na ndio maana nakwambiaga huwezi kuwa na biashara alafu una kodi. Huwezi kuwa na biashara alafu una neno ambalo unasimama nalo. Huwezi kuwa na familia alafu una neno ambalo mnasimamia kwenye familia. Yaani maana yake nini? Lile neno unaloliangalia ndio fimbo. Kwa the way unavyoangalia, nilianza kukwambia hivi, kile unachotazama ndicho kinachoumbika ndani yako. Wale wa jamaa waliangalia lile neno, na lile neno jamaa alisema hivi, nyie ng'ombe chukueni mimba, na hii mimba mtakayochukua iwe ya marakaraka maraka, madoa madoa na makorokoro mengine. Hakuna kitu ilichenji. Wale wanyama wakwenda pale wako na mimba, wale wanyama walikwenda pale wanaenda kunywa maji na hawajui kwamba kuna bomu limetegeshwa pale mazee. Walitoka kwenye kunywa maji wakatoka na mimba. Kama vile ambao uliwahi kwenda mkesha, hatujui ulichorudi nacho. Akasimamisha vitu hizo alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji. Pale walipokuja wanyama wanywe, wakachukua mimba walipokuja kunywa maji. Neno la Mungu linatengeneza mimba ndani yetu. Tunavyoliangalia neno, kama liliweza kutengeneza mimba kwenye matumbo ya ng'ombe, linaweza kutengeneza mimba kwenye ile biashara, linaweza kutengeneza mimba kwenye ule mradi, linaweza kutengeneza mimba kwenye ule uchumi, linaweza kutengeneza mimba popote ambako umelisimamisha. Ndio maana unapaswa uwe na neno la kusimamia kwenye chochote unachokifanya. Hello? Ha? Nilikuwa naongea na jamaa mmoja yuko Dodoma. Ananiambia, "Pastor, hivi kule kwenu kuna ukoo unaitwaga Sikawa?" Nikamwambia, "Eh, unaofahamu ukoo?" Nikamwambia, "Ah, mimi nasikiaga tu sijui. Unajua kuna kabiti nimekapata kwa Sikawa. Sasa utaenda kurusha hilo jina, mimi nakujua." Sasa kile kinakuwa neno ukilisimamisha kwenye hayo mahusiano linatungisha mimba, linakuletea mtu sahihi, linakutengenezea mtu sahihi. Haleluya. Neno ndio linaumba hivi vitu. Jamaa, mstari wa 36 ikawaje? 37, mimba zikaingia, wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia na madoadoa na marakaraka. Jamani, mimi najua akili zenu haziko hapa. Anasemaje? Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito, wakazaa wanyama walio na milia, madoadoa na marakaraka. Hii hawakupelekwa kwa dume, hawakuitwa daktari, hapana. Brother, fimbo ilifanya kazi. Fimbo iende ikafanye kazi msimu wa pili, iende ikatungishe mimba kwenye vitu vyako, iende ikatungishe vitu vyako mimba katika jina la Yesu. Vile vya marakaraka vizaliwe, yale manyumba yazaliwe, yale mandama yazaliwe, yale magari yazaliwe, zile kazi zizaliwe, zile ndoa zizaliwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Una neno gani umesimamisha sebuleni kwako? Una neno gani umesimamisha nyumbani kwako? Nini unaangalia juu ya ile biashara ili utungishe mimba ya mtaji? Nini unaangalia kwenye maisha ili utungishe mimba ya nyumba, mke, watoto, whatever? Una neno gani unaloliangalia? Kama ng'ombe aliangalia neno. Oh, Yeremia 1:12. Mungu anamwambia Yeremia, mimi uliangalia neno langu nipate miza ili vitu vionekane. Vitu kwako vionekane, kwa sababu kwako Mungu akiangalia haoni kitu chochote. Anaona tu vilio na majonzi.
Majonzi hayalazimishi Mungu kufanya. Vilio havimalizi kumaanisha hata mifungo ya siku mia ngapi kumaanisha hamlazimishi Mungu kufanya. Chenye kinamlazimisha Mungu kufanya ni lile neno ambalo unaliangalia. Tayari unalo lile neno la unabii. Unalo. Alafu unaliangalia. Si kuna mahali anasema hivyo. Tunalo lile neno la nabii kwamba nitaolewa tu, kwamba sitokosa mwenzangu, kwamba nitaoa tu, kwamba nitajenga tu, kwamba nitainuka tu. Sasa ninalo hili neno, ninaliangalia hili neno. So Mungu akija mwanangu akilikuta anapush tu. Can you imagine? Jamaa anasimamisha tu fimbo, wanyama wanakunywa maji, wanaangalia fimbo, mimi naingia puchu, mimi naingia puchu, mimi sijui ni muujiza wa aina gani. Sasa yeye Mungu ni wa ajabu, anataka ulimeze hilo neno, alafu akija akicheki namna hii asababishe vitu vitokee. Neno la Mungu linatuimarisha sababu ni imara, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza mwafanya vyema. Mahali unaliangalia neno ambalo milango imefungwa, unaliangalia neno ambalo watu wameshaona haiwezekaniki, unaliangalia neno ambalo wanasema anytime utadedi, lakini una neno unaliangalia linalosema utakufa bali utaishi. Haleluya. Asema na ng'aayo mahali penye giza mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka. Maana yake kupambazuka mpaka ile hali itakapoondoka. So huyumbishi, unaliangalia neno linasema hivi, kwa kupigwa kwako nimeponywa, mpaka unaponyeka. Maana yake ndilo pambazuko lako. Pambazuko lako ni kile unachokihitaji kinapotokea, hilo ni pambazuko. Msimu wa pili Mungu akakutendea pambazuko katika jina la Yesu. Mungu akakufanyia pambazuko katika jina la Yesu, mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Baraka ya asubuhi. Haleluya. Sasa wewe nini unachonaangalia kwenye ile ndoa? Nini unaangalia kwenye ile ndoa? Nini unaangalia kwenye ndoa unataka uendee? Nini unaangalia juu ya uchumi? Nini unakitazama ili Mungu aje akitimize? Ili Mungu atazame, alete, asababishe matokeo. Aha, ningesema hivi, ili Mungu asababishe matokeo kwako lazima uwe una neno lake unayeliangalia. Haleluya. Yakobo alikuwa na fimbo pale, akaziweka pale, mimba ziliingia pukuchu pukuchu pukuchu, mpaka unajua ilifika ndio ilileta vita, kwa sababu mifugo ya Yakobo iliongezeka. Watoto wa Labani wanamwambia mzee, hii kitu sio, huyu jamaa anatajirika vipi? Anatuibia nini? Inakuwa wakati walishakubaliana. Fimbo inaweza ikaleta mapinduzi ya ajabu mpaka watu wakakuhisi vile ndivyo sivyo. Msimu wa pili matokeo yakatokee kwako katika jina la Yesu. Matokeo yakatokee kwako katika jina la Yesu. Turudi pale tukamalizie pale. Wanyama wakapata mimba mbele ya hizo fito 30 na ngapi? 40. Na Yakobo akawatenga wanakondoo, akazielekeza nyuso za makundi zielekee wale waliokuwa na milia, na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Matokeo ndiyo yatakayoleta utengwe na adui yako. Utaendelea kuwa the same na adui, na utaendelea kuonekana uko sawa na adui. Chenye kitakacho kutofautisha ni matokeo. Si mnanielewa? Chenye kitakacho kutofautisha ni nini? Matokeo ndio yatakayoleta tofauti yako wewe na asiye na Mungu. Matokeo ndio yataleta tofauti yako wewe na yule anayekutesa. Mwambie Mungu, msimu wa pili fimbo ikasababisha matokeo kwangu katika jina la Yesu. Fimbo ikasababisha kazi kwangu, matokeo kwangu katika jina la Yesu. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninatangaza leo ile fimbo, ile fimbo, ile fimbo aliyosimama nayo Labani, aliyosimama nayo Yakobo, aliyosimama nayo Yakobo. Natangaza msimu wa pili kusimama na fimbo ambalo ni neno lako. Ninaliangalia ile neno ulilosema, utanibariki, utaniinua, utanizidisha katika jina la Yesu. Ninalisimamisha hili neno kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya kazi yangu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.